Mambo vipi? Naitwa Dr. Robert. Lucy aliniomba nije kuelezea kuhusiana na nguvu za kiume kwa wagonjwa wenye kisukari na majibu ndo haya hapa. Wanaume wengi wakiambiwa na kisukari huwa wanavunjikaga moyo zaidi kuliko wanawake. Inajulikana kwamba ugonjwa wa kisukari unapunguza hamu ya tendo la ndoa, na zaidi ni kutokana na nature yenyewe ya ugonjwa. Kisukari huwa kina affect mishipa ya damu na mishipa ya fahamu. Sasa ukiangalia uume wetu na umezungukwa zaidi na hiyo mishipa. Kwa hiyo nature ya uume ili usimame inabidi flow ya damu iwepo nzuri, ndio inasimamisha. Alafu damu ikitoka ikipungua, uume unasinyaa. Kwa hiyo sasa changamoto inakuja, sukari ina affect mishipa ya damu. Kwa hiyo flow ya damu inakuwa haiko vizuri kule, kwa hiyo uume unashindwa kusimama, au unaweza ukasimama kwa muda mchache afu ukashuka. Vile vile sukari ina affect mishipa ya fahamu, hisia zinaanza kupungua kutokana na ile na mishipa hiyo, sio ina affect karibu mishipa yote tu ya mwili. Ukuta wagonjwa wengine wanaanza kusikia ganzi, sijui nini, zote hizo. Na hii inaenda hata kwa wanawake, na wenyewe wanakuwa wanapungukiwa na hamu ya kufanya tendo la ndoa. Sema kutokana na maumbile kwa wanaume inakuwa more vivid, inaonekana zaidi. Wanawake inakuwa hata asipokuwa na hamu fresh tu, kwa wanaume inaonekana. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto kubwa ambayo inawasumbua wanaume, na ni kubwa hasa kwa sababu wengi ambao wamefikia kwenye tatizo hilo actually wanaingia kwenye stress mpaka zinapelekea kupata depression, na ina interfere relationship matters zinakuwa involved, kwa sababu ukikuta kama labda ni mwanaume ambaye bado ni kijana na mke wake labda bado ni kijana, kwa hiyo inaleta changamoto kidogo kwenye maisha. Wanaume kama unavyojua, eneo hilo kwetu ndio liko sensitive, ndio wanaume wetu upo. Sasa ukishakuwa interfered hapo, jua tu kwamba huyu mtu atakuwa haiko sawa, atapata stress, atapata depression. Kwa hiyo lazima counseling kubwa itolewe, na siku hizi tunashauri mpaka na counseling itolewe kwa partner, yani mwanamke. Sasa changamoto zaidi huwa mara nyingi wanaume wana either ni ego au ndio sijui tusemeje, wanakuwa kidogo wagumu kuelezea matatizo hayo kwa partners wao. Yaani mwanaume hawezi kaenda tu akamwambia partner wake kwamba ninaumwa sasa nguvu za kiume sina. Kwa mara nyingi anajaribu kujificha au anaingia kwenye ulevi ili akiwa au anajiingiza kwenye mambo ya ubize ili akiwa anarudi nyumbani anakuwa tu anarudi late usiku wakati mke amelala au partner amelala. Kwa hiyo na yenyewe ni aina mojawapo ya depression.
So wana njia mbadala, yani tayari umeshakuwa na hilo tatizo, nini ambacho anatakiwa sasa kufuata?
Sasa hapo changamoto, ukishakuwa na tatizo tunaangalia linasababishwa na nini. Kwa kama ni sukari, ina maana lazima utibu, yani chimbuko la tatizo. Kama ni sukari, mimi nibidi na sukari. Kwa hiyo ukiweza kuicontrol sukari yako vizuri kwa dawa na kama kwa chakula, na kama chakula haitoshi uka continue na dawa na chakula, sukari yako ikawa controlled, tatizo linaweza likapungua kwa kiasi kikubwa. Inaweza isiwe 100% kwa sababu hatuna actually kwenye medicine, lakini yes, anapata improvement kubwa.
Okay, kuna wale wagonjwa ambao tayari wana tatizo lakini wanaamini kwenye zile dawa ambazo za kuongeza nguvu za kiume. So hao wapo kwenye risk yao iko kwa kiasi gani?
Yeah. Riski yao iko kubwa kwa sababu zile dawa zina act kwenye mishipa ya damu. Na tatizo hapa tumeshalisema kwamba tatizo hapa ni mishipa ya damu. Kwa hiyo anahatarisha hata moyo wake. Yes, kwa hiyo huwa hatushauri kutumia zile dawa sana, tunashauri tu mtu aimarishe level ya sukari yake, basi itasaidia zaidi. Natumaini mmenielewa, na msipate sana stress. Kwa ushauri zaidi mnaweza mkanicheki Instagram au Thread kwa jina la R.Mongi.
Dokta, upo Twitter, Facebook?
Yeah, na Twitter na Facebook kwa jina hilo hilo.